Unapofunga harusi umealika watu kibao, usizani kila uliyemwalika kaja pale na roho nzuri kukutakia mema.
We, watu wanakuja kuroga hapo hapo.
Sasa wanakuja kuroga hapo, mnashangaa ndoa yenu haidumu.
Nakumbuka ulishawahi kataa mwaliko wa Harmonize kisa suti, ulitakiwa ununue suti ya 400,000. Ukagoma kabisa kusema hiyo 400,000 bora niende nikanunue vitu vingine vya muhimu kwenye familia.
Sasa mimi naenda Hayati pale kunywa futari, eti kula futari kwa suti ya 800,000, sio hata 400,000, 800,000. Sandals tu za 200,000 kwa Chidi Mapenzi, nikamwambia toka zako. Bwana Diamond mwanzoni alikuwa anavaa suti vizuri tu. Tena katika wasanii waliokuwa na vazi la suti nyingi, sasa alikuwa ni Diamond. Sasa angevaa Kimasai, mbona Marekani alienda kwenye tuzo kavaa Kimasai? Mbona hakuna mtu aliyemshambulia zaidi ya kumpongeza?
Ndio ustaa huo.
Nisikilize. Paka nyinyi waandishi wa habari mnapishana kila siku hapa kuja kunifanyia interview. Mimi sio star.
Wewe ni star mkubwa sana.
Sasa mimi najulikana Afrika Mashariki na Kati, ukienda Marekani najulikana, Ulaya najulikana, ndio maana naenda kupiga show. Huko Ufaransa, sijui China, huko watu wananisikiliza kila siku. Mimi ni star, lakini siwezi kuvaa kama wao. Kwa hiyo hilo vazi ndo linaongea kwenye mic.
Unaongea Dudu Baya.
Sasa sauti inaongea wapi? Si kwenye mic. Nikienda studio sinaimbia kwenye mic. Sasa hilo ni vazi la shela shela au masketi, pumbavu tu.
Hujawahi kuvaa kiremba na wewe?
Sikiliza.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.
Bwana, siku ya jana ilikuwa ni siku ya harusi ama ndoa ya mwanamuziki Jux pamoja na mrembo kutoka nchini Nigeria ambaye anaitwa Priscilla, au sio? Nadhani wengi mmeona namna mastaa mbalimbali walivyoingia pale ukumbini, mastaa walivyotokelezea. Rayvanny aliingia pale na vazi moja la njano. Mwamba mmoja akasema kwamba Wanyakyusa, mbona kama hivyo njano njano inakuwaje, au sio? Lakini pia aliyeshangaza waalikwa wote kwenye hiyo siku ya harusi ya Jux ni mwanamuziki Diamond Platnumz, Simba Simba Dangote, mzee wa kuna huyo, au sio? Mwanamuziki ambaye anajiita yeye ni mwanamuziki namba 1, sio mashabiki wanamuita namba 1, ni yeye anajiita namba 1. Aliingia amevaa vazi jeupe na kilemba cheupe. Hapo ndipo maswali na maoni akawa ni mengi kweli kweli. Nikaona bwana jambo hili lisimpite Dudu Baya mwenyewe, mwamba ambaye amechonga njia ya muziki wa Bongo Flava. Leo hii tunaona vijana wanatamba, mimi nafanya vizuri, mimi nafanya vizuri, lakini wanashindwa kukumbuka waliotengeneza barabara ama njia ni wakina nani. Hawa hapa kina Konki Master, Dudu Baya, hawa ndo wenyewe wenye muziki wao, muziki ambao ulikuwa hauna matusi ndani yake, ngoma zimenyooka. Hata leo hii ukisikiliza ngoma ya Konki Master, ngoma imenyooka bila matusi, au sio Konki?
Yeah. Tumsifu Yesu Kristo. Asalamu alaykum.
Alaikum salam.
Karibu Mambas 24. Umekuja umeniamsha asubuhi asubuhi nimelala.
Naona baridi nini? Naona sweta nini?
Kipupwe na nini, yani mwanangu tena baharini hapa da. Baridi la hatari sana. Kwa heshima tu ndio maana nikakufungulia geti.
Shukrani sana.
Karibu.
Sijakuona kwa Mwamposa muda mrefu, kwa nini?
No, kwa sababu mimi mara mwisho unajua kuna ibada nyingi, sio mpaka ya Jumapili. Jumatatu haka kuna ibada ya jioni ambayo inaanza saa 10 mpaka saa 2 usiku. Hiyo ni kwa ajili ya watu wa Dar es Salaam. Jumanne the same time saa 10 mpaka saa 2 usiku kwa ajili ya watu wa mikoani. Kwa hiyo ibada hizo mbili huwa napenda kuhudhuria, na pia huwaga Jumamosi kuna ibada ya jioni hivyo hivyo kwa wale labda wanafunga ndoa na vitu vingine. Jumapili ndio inakuwepo sasa hii ya Jumapili ambayo inaonekana kwenye TV zote, lakini hizi nilizozitaja zingine hazionyeshwi kwenye TV, labda kwenye mitandao ya kijamii. Umeshaelewa vizuri. Kwa hiyo zinaonekana mara nyingi, na pia hata na nataka kuombewa au nina jambo lolote, mimi naendaga ofisini kwake, basi mnasali pamoja, unaombewa, unaondoka zako. Kwa hiyo sometimes mimi Jumapili unaweza ukaniona ukaona kwamba sijaonekana kanisani, kwa sababu mimi sipendi sana Kujikweza.
Yaani kujipiga piga picha kwamba nipo kanisani kwa Mwamposa.
Kwa sababu mimi nikikaa mbele tu pale na wapendi mimi nikae nyuma. Yaani hata Mwamposa mwenyewe, wachungaji watu wakina Baraka hawapendi kuona mimi nimekaa nyuma kule.
Bakibenji.
Lazima wanifuate waniweke pale mbele. Sasa mimi tabia yangu mimi ni ya kujishusha, sio ya kujikweza. Ndio maana sometimes naweza nikawa pale Jumapili kwenye live kwenye TV usinione. Sababu hata kuna watu wanakaaga kule, lakini upako unafanya nini? Unafika. Si mpaka ukikaa mbele ndio upako. Ya inategemea umeenda kwa nia gani.
Lakini hujawahi kudondoka chini, kwa nini?
Wakati naombewa. Sasa kudondoka chini inategemea na wewe mwenyewe, how you are powerful na nini, na inategemea kwa nini udondoke chini, maana yake ulikuwa na vitu vizito vibaya. Sasa vinavyotoka lazima ufanye nini? Udondoke. Sasa unakuta mimi huwa sidondoki kwa sababu sina vitu vizito sana zaidi ya kuumwa. Sasa unakuta mtu mwingine kapigwa majini, shanaelewa. Mwingine kalogwa, unakuta mwanamke labda kalogwa ana bleed miaka 5. Mwingine kalogwa kila akipata mimba inaharibika, kila akizaa mtoto anafariki. Sasa huyu ana vitu mabomu mazito sana, ambapo ule upako lazima vinavyotoka nini adondoke.
Okay.
Amen.
Jamani, mmeelewa huko, huwezi kudondoka kama huna vitu vya ajabu kwenye mwili wako, au sio? Jambo kubwa ni harusi ya Jux ilifanyika jana kwa upande wa Dar es Salaam Tanzania. Kwa mara ya kwanza ilifanyika Nigeria, yani nyumbani kwa mwanamke. Kwetu hapa Tanzania ni siku ya jana. Tuanzie hapo, ulionaje hii situation?
Harusi ni nzuri kama ilivyokuwa Nigeria na vitu kama hivyo. Kwa hiyo siwezi kusema harusi ilikuwa mbaya, ilikuwa nini. Kwa hiyo tunaitaga wedding planner. Wedding planner maana yake ni mtu uliyemkabidhi kuandaa harusi yako. Kama ni kampuni umeikabidhi iandae harusi yako, hao wanaitwa wedding planners. Kwa hiyo kwa wedding planners kwenye hii harusi ya Nigeria mpaka Tanzania na hapa big up, wamefanya kazi nzuri, kwa sababu harusi kama ile huwezi ukafanya tu wewe Jux na PC au mimi naoa nikafanya tu mimi au na familia yangu, wakati hatuna uwezo wa kuandaa nini. Kwa hiyo hizi shughuli zina watu wake, wamesomea, wanajua mapambo, wanajua kila kitu, wanajua MC gani asimamie ile kazi, na unakuta hiyo kampuni na mpaka ma MC wa kusima kunani harusi wana ma DJ wana manini. Kwa hiyo hapa big up ya kwanza kwa maandalizi na hapa wedding planners walioisimamia hii harusi ya Jux. Kwa hiyo harusi kila mtu alipendeza pale, kwa sababu kwenye jambo lolote zuri au kwenye shughuli yoyote
Hakukosi vinani vitukio.
vituko havikosi.
Okay. Kwa hiyo jambo lolote jema lazima vituko viwepo, vibwagizo, wazee wa njano,
Lazima vituko viwepo ya. Yeah. Waharibifu na wenyewe wanakuwepo. Unajua, unapofunga harusi umealika watu kibao, usizani kila uliyemwalika kaja pale na roho nzuri kukutakia mema.
we watu wanakuja kuroga hapo hapo.
Sasa wanakuja kuroga hapo, mnashangaa ndoa yenu haidumu. Kuna wengine mnaweza mkaweka upande wa kupika chakula, ndio huko huko mchawi anajifanya mpishi, akaweka uchawi wake. Unashangaa tu baada ya wiki ndoa imevuka. Kwa hiyo sio kila mtu unayemwalika kwenye jambo lako kaja na nia. Sisi hata kwenye misiba, kila unayemwona kwenye msiba usijue kaja kukuzika na kupenda. Wengine ndo walioshughulika kwenye kifo chako. Kwa hiyo wanakuja kuhakikisha ni kweli tumefanya nini, tumemfikia,
Ah, kwamba kweli tumefanikiwa.
tumefanikiwa. Yani wanataka washuhudie kabisa kwamba wamekupeleka futi 6 ardhini, wanakufukia, ndo wanatoka pale wanaenda kujipongeza sasa kwamba shughuli yetu imefanya nini, shughuli yetu imeisha. Kuna star anaweza akafariki hapa, msiba ukatangazwa Leaders Club, watu wakaja hivi, kumbe wengine wamekuja pale wanashangilia ni bora amekufa,
Yaani kwenye sherehe kabisa mtu anakuja na kutunza pale kwa furaha na kuhagi nini.
lakini kumbe ni mchawi wa harusi yako. Hafurahi kufunga we ndoa, uwe mwanamke uwe mwanaume.
Ulionaje namna mastaa walivyoingia pale kwenye harusi ya Jux? Diamond aliingia amevaa kilemba cheupe kimezua gumzo. Rayvanny ameingia na gwanda fulani la njano, lakini pia Mchaga OG mtangazaji wa Wasafi ameingia pale amevaa sketi. Gumzo nyingi sana mtandaoni. Vitu kama hivi, Konki Master, umegundua nini na unalipi la kuzungumza?
Aha, watoto wapo kwa ajili ya kuharibu jamii hasa ya kizazi kipya. Sio tu kwa ajili ya wanamuziki wa kizazi kipya, yani hata vijana mtaani.
Nimeona Diamond amezungumza kwamba Tanzania sisi hatuna vazi maalum la harusi, na ndio maana yeye jana katinga vile kavaa tofauti kabisa na watu wote pale.
Sasa angevaa Kimasai, mbona Marekani alienda kwenye tuzo kavaa Kimasai? Mbona hakuna mtu aliyemshambulia zaidi ya kumpongeza? Ushanaelewa? Mimi mwanangu hawezi kuvaa sketi hivyo, Wila hawezi kuvaa sketi hivyo, lazima nimkemee.
Mwanao.
Yes, hawezi kuvaa sketi hivyo, hawezi kuvaa kama alivyovaa Diamond shela la kike kichwani, afu mimi nikanyamaza kimya. Bwana Diamond mwanzoni alikuwa anavaa suti vizuri tu. Tena katika wasanii waliokuwa na vazi la suti nyingi, sasa alikuwa ni Diamond. Ndio maana na mshango wa Mchaga. Mchaga mimi ndo nimempeleka kwa Wasafi. Kwa mimi kama baba yake au kakake. So ashamed ndo unanivalia lisketi hilo sasa hivi.
Ndo ustaa huo maarufu.
Wacheza mpira mastaa wapo. Mbona akina Aziz Ki wavaa hivyo?
Aziz Ki.
Mbona wavai wachezaji wa Yanga na ni mastaa wavaa hivyo? Mbona wa Simba wachezaji mastaa? Mbona Mbwana Samatta avaa hivyo? So unapozungumza eti huu ndio ustaa, ustaa gani? Ni upumbavu. Mbona mimi ni star? Mbona mimi, mbona mpaka umenifuata hapo unanifanyia interview kila siku mnakuja hapa? Maana yake mimi nani? Si ni star? Kwa hiyo hilo vazi ndo linaongea kwenye mic.
Unaongea Dudu Baya.
Sasa sauti inaongea wapi? Si kwenye mic. Nikienda studio sinaimbia kwenye mic. Sasa hilo livazi la shela shela au masketi ndio yanaongea kwenye mic.
Hapana.
Sasa upumbavu tu.
Hujawahi kuvaa kiremba na wewe?
Sikiliza, hujawahi kuniona. Kwa hiyo usiulize swali la kipuzi, usinichoshe. Umekuja kuniamsha, nataka nilale.
Nakumbuka ulishawahi kataa mwaliko wa Harmonize kisa suti, ulitakiwa ununue suti ya 400,000. Ukagoma kabisa kusema hiyo 400,000 bora niende nikanunue vitu vingine vya muhimu kwenye familia.
Sasa mimi naenda Hayati pale kunywa futari, eti kula futari kwa suti ya 800,000, sio hata 400,000, 800,000. Sandals tu za 200,000 kwa Chidi Mapenzi, kaambia toka zako huko. Tena mimi ujinga. Mimi na mambo kibao, majukumu kibao, mamangu yuko Kisesa ananitegemea pale. Nikale futari, futari hata mtaani ipo. Nikitaka hata nyumbani kwangu hapa futari inategezwa tu. Saburi alike kwa futari, sandals 200,000, suti 800,000, hiyo milioni, si ujinga huo.
Huku ulishavuka Dudu Baya.
Yaani toka kitambo mimi sina maisha hayo. Uanze sasa hivi mimi kunivalisha valisha kama kina Diamond sio kina Rayvanny hivi, mimi siwezi omba.
Sasa si ndio muziki unataka hivyo, lazima Konki Master uvalishwe kistar kama kina Rayvanny, Diamond, Jux, wakina D-Voice jana walipiga pamba fulani vya amazing. Lazima uvae kistar Konki Master.
Nisikilize. Paka nyinyi waandishi wa habari mnapishana kila siku hapa kuja kunifanyia interview. Mimi sio star.
Wewe ni star mkubwa sana.
Sasa mimi najulikana Afrika Mashariki na Kati, ukienda Marekani najulikana, Ulaya najulikana, ndio maana naenda kupiga show huko Ufaransa, sijui China, huko watu wananisikiliza kila siku. Mimi ni star, lakini siwezi kuvaa kama wao. Kwa hiyo Marekani yenyewe inawaharibu.
Konki hujawahi hata kusuka?
Sijawahi. Sijawahi mimi kutoka hata kwenye video nimesuka. Kwanza mimi hata miwani hivi mimi siwezi kuvaa miwani.
Au vipi bwana, tuangalie nani mkali, kwa sababu unaweza ukawa unaongea sana, too much talking.